Operation mbili.
Wanatoa uvimbe, natoa unarudi.
Narudi. Ndio.
Sasa unakuja mwingine zaidi.
Ndio.
Alifanyia Muhimbili au wapi msima?
Muhimbili.
Muhimbili.
Ndio.
Kwa hiyo sasa yuko Mbinga.
Yuko Mbinga.
Umesema sehemu ya uzazi.
Ndio, hapa Mbinga.
Na alikuwa form gani?
Amemaliza chuo mwaka wa 3 chuo.
Kwa hiyo wakitoa unarudi Muhimbili.
Ndio.
Wakitoa unarudi Muhimbili.
Ndio.
Naye akakata tamaa, hataki mtu amguse.
Ndio.
Kwa wataalamu walisema, umesema tunaenda kwa wataalamu, walisema wataalamu.
Walisema akafanya tena operation ya tatu atoe ule uvimbe.
Hao wataalamu wenu wale wa Mbinga.
Wataalamu walisema huo ugonjwa hospitali tunamsumbua. Kwa hiyo wakawa wamempa dawa Anaitwa Joyce Ayubu Kibanga.
Anaitwa nani? Na?
Anaitwa Joyce Ayubu Kibanga.
Shika kwenye paja hapo. Kama shikilia. Mwite.
Joyce Ayubu Kibanga.
Sema nakuita. Nakuita.
Nakuita Joyce Ayubu Kibanga, ndugu yangu, tuko damu moja.
Ndugu yangu. Tuko damu moja. Mimi nikishika hapa, nimekushika wewe.
Mimi nikishika hapa, nimekushika wewe, na wewe pona.
Na wewe pona. Fire! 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 Nakamata huo uvimbe kwa jina la Yesu. Angalia operation. Angalia operation. Angalia operation. The mighty name of Jesus. By the blood of Jesus. In the name of Jesus. Joyce Kibanga ulipo. Nachoma. Nachoma Joyce. Nachoma Joyce. Nachoma Joyce. Kwenye paja. Nachomoa uvimbe wa kiuchawi. Nachomoa uvimbe wa kiuchawi. Nachomoa uvimbe wa kiuchawi kwa jina la Yesu. Naunguza moto, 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 fire! Kwa jina la Yesu, mizimu, maagano, mikataba.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Fire! Mizimu, achia huyo binti. Achia. Fire! Angalia.
Tazama kwenye simu yako, operation ya Yesu inaendelea.
Fire! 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 Yatosha Yesu. Ulituma neno likaponya. Na unasema uvimbe mwisho, mizimu mwisho, kwa jina la Yesu. Out. Yatosha. Out. In Jesus name. Asante Baba.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Asante Baba. In Jesus name. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Hauna mpaka. Mwamshe mwanangu. Simama binti, sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Sogea njoo. Simama. Kwani imetokea nini? Imetokea?
Yaani mikono yangu yaani kama inakufa ganzi.
Eti jamani, ndio jibu. Nakuuliza imetokea nini? Basi sio simama. Nikamwambia gusa kwenye uvimbe la mdogo wako.
Ndio.
Umesema sasa ni mkubwa zaidi, umeongezeka, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa nakuuliza imetokea nini?
Naona giza.
Umeona giza, sisi tumeona nuru. Kwa hiyo hujui chochote kile. Na?
Nimeona tu giza.
Toa sauti.
Nimeona tu giza na mikono nilikuwa nimeshika hapa ikaanza kufa ganzi.
Kwa hiyo wewe mikono yako imekufa ganzi na giza ndio kukumbuka. Basi. Maswali yote mkawaelewa walisemaje?
Walisema afanye mionzi 25 na huo uvimbe hautarudi tena. Kwa hiyo kabla hata hatujafanya hiyo mionzi uvimbe ukawa umerudi tena.
Hospitali tukautoa, tukafanya mionzi ya 25, tukamaliza, uvimbe umerudi tena.
Tena wewe mkubwa zaidi ya ule.
Ndio.
Unaonaje hiyo sayansi? Alafu nyie Yesu akionekana mnaanza kufikiri masi mnataka maombi. Hawa waachi. Ndio maana anasema tutavuna kwa wakati tusipozimia nini? Roho. Na hivi ni vita ufalme wa giza na wana. Sasa hebu angalia. Yeye anakuambia nenda giza, unaona angalia. Sasa wale wanasema jamani, muhangaike, lakini mseme dini, mseme dini. Hey, tunazaliwa sisi dini fulani. Yaani mmeoa hao. Ndio sasa wanaambia sasa, nyie wamesemaje wa Shedrodi? Shedrodi wamesema hivi, jamani tuhangaike na mchango laki. Lakini wanajua kwamba huyu baada ya muda anaondoka. Nenda kampigia simu alafu aletea jibu. Mwambie nisikize huo uvimbe. Alikuwa anasema maumivu.
Hapana, hauna maumivu.
Ndio kampigia sasa anajisikiaje? Mungu akupatie picha. Mungu akutangulie.
Tumshangilie Mungu aliye hai.
Lakini shida na maana spiritual imetoka.
Ndio.
Tuko pamoja mwanangu.
Amina.
Spiritual
Imetoka.
watu wakasema